Amkeni kumekucha. Wanangu we, nakwambia kumekucha. Hatujasema na mpaka tuseme na hatujasema. Natumai kwa sasa wengi ambao wanafuatilia DURB Radio mnajua kuhusu ndoa yake Haji Manara na Zaylisa. Hapa majuzi tu wakati Haji Manara akiwa na issue pamoja na Dulla Makabila. So hivi tunavyozungumza, Dulla Makabila na Rushayna wajitosa penzini. Wajua mke halali wa Haji Manara kwa sasa wamefunga ndoa siku chache zilizopita. Zaylisa alikuwa ni mke wake halali Dulla Makabila hapo nyuma. Alafu naye Rushayna pia alikuwa ni mke wake halali wa Haji Manara. So hapa majuzi tuliweza kushuhudia ndoa ya kihalali kabisa kati ya Haji Manara pamoja na Zaylisa. So kwa sasa Rushayna ameweza kutoka Dubai kabisa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Dulla Makabila. Yaani usiku wa kuamkia leo tena akiwa jukwani, Dulla Makabila amemtambulisha Rushayna kama mpenzi wake mpya. Dulla Makabila amesema Rushayna kwamba ndo mpenzi wake mpya. Na kwa sasa Rushayna ameweza kuhamisha makazi yake Dubai. Amesema amekuja Tanzania kwa ajili ya Dulla Makabila. Yaani hapa hivi nani yachezea nani, nani wachanganya nani? Hivi kwa mchezo wa wale ambao wanafanya betting hizi michezo ya kamari, kuna kile ambacho kinaitwa goal goal. So hapa hivi tunaweza kuona kwamba kuna goal goal ambayo imeweza kufanyika. Manake Rushayna katoka kwake Haji Manara kaenda kwake Dulla Makabila. Naye Zaylisa kaweza kutoka kwake Dulla Makabila na kumwendea nani? Haji Manara. Yaani sijui kama hii ndio exchange program, sielewi. Hawa kidogo maseleb nyie mtatufanya maneno. Aise, ni hayo tu kwa sasa, ila zidi kuchongona chongona mle ndani kwenye comment uniambie ni vipi unahisi. Unaona hapo kuna kweli fulani ama kuna mchezo fulani ambao tunachezewa? Hii ni series, ni filamu ya awamu, yani kama zile series ambazo tunazitizama, ama kuna ukweli fulani hapa hivi? Maana ni kama hatuelewi. Itakuwaje wewe unamjua mtu fulani kaachika na mke wake, yani tena kwa talaka. Haya, mwingine naye pia kaacha mke wake tena kwa talaka. Alafu yule aliyekuwa mke wa A anaenda kwa B na yule aliyekuwa kwa mke wa B anarudi kuwa mke wa A. Hivi kidogo unahisi kuna ukweli hapo ama kuna mchezo fulani ambao unachezwa? Unajua maana hapa mitandaoni kuweza kuamini amini vitu hivi hivi tena inakuwa ni tashwishi. Wewe unahisi vipi? Nani kamcheza mwingine ama nani basi kapata? Maana kuna wengine wanahisi kwamba Dulla Makabila ameweza kupata bonge la toto. Maana wanasema sijui maana Rushayna ni mrembo sana kumzidi nani? Kumzidi Zaylisa, ili kwamba Zai arudi tumboni akazaliwe upya, atengezwe upya. Ila kuna wale ambao wanasema ada Haji Manara kaweza kupata. Maana ikumbukwe kuna picha ambayo tumeona ikisambaa mitandaoni, Zai akiweza kumfanyaje, anamuosha miguu Haji Manara. Wakisema kwamba ni yani mapenzi uswazi, yani mapenzi yameweza kunoga, yamefika kooni. I see. Unaona vipi? Tupilie hapo kwenye comment. Kama kawaida niite Ahmed Khalifa, kijana mashavu mashavu, hadithi zangu ukizipenda ziite heka heka za Khalifa. Kama vile unajua mimi napenda kutabasamu, nisichopenda ni ushambwega. I say. Zidi kamata kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook zidi kutufollow, na hapa hivi kwenye YouTube zidi kusubscribe ili tuweze kupata zile nambari za kutosha. Uweze kubonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka video zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Ama sivyo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.